Baadhi ya maseneta wameanza kujitokeza kuzungumzia swala la ikiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atabanduliwa mamlakani au la. Iwapo wabunge 233 wataunga mkono kubanduliwa kwake na mswada huo kufika katika bunge la Seneti, bunge la Seneti linaweza kuunda kamati ya maseneta 11 au kikao kinachojumuisha maseneta wote 67 kwa ujumla. Kikao hicho cha maseneta kinachukua muda maalum kujadilia na kuangazia misingi iliyowasilishwa mbele yao ikiwa na uzito wa kina unaohitajika kumbandua mamlakani au la, na baadaye kumpea nafasi ya kujitetea katika kikao hicho kabla ya kufanya uamuzi wao. Maseneta 45 ndio tu wanaohitajika kumbandua mamlakani. Bunge la Seneti likiwa na muda wa siku 7 kutoa maamuzi ya iwapo Gachagua atabanduliwa au la. Aidha, seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale amesema kuwa kama maseneta hawataegemea upande wowote, bali watafanya uamuzi ulio sawia wa ikiwa Rigathi ataondoka mamlakani au atasalia.
Mimi siwezi kuja hapa leo nizungumze mambo ya impeachment motion kwa sababu sisi katika Seneti ndio tutasikiza mashtaka, ndio tuamue ikiwa ataenda ama atabaki. Nikija kwa matanga nianze kusema deputy president aende, sasa nitakuwa jaji gani huyu mwenye hujapewa mashtaka, hujasikiza na tayari umeamua? We are going to listen to the charges fairly to ensure kwamba katiba ya Kenya ifanye kazi.
Aidha, naibu wa rais amepewa nafasi ya kukata rufaa ikiwa uamuzi wa kumbandua mamlakani utafanyika katika bunge hilo la Seneti na kukosa kuridhika. Fredrick Wambua, Undugu TV.